Lake. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Shika tena kitovu chake. 6, 7. Funga virago. 1, 2, 3 na mwisho. Toka. Kwisha habari yako. Ouch. Acha. Wewe unaitwa nani? Wewe mama. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh?
Pesa.
Peta. Una shida gani?
Ghafla tu nimepata ugonjwa kwa
Ugonjwa wa Kwa nini unampata ugonjwa?
Ghafla sijui.
Hujui. Tangu lini?
Tarehe 9.
Kuna kitu nakiona kwako. Okay, ngoja niseme hivi. Pona asipone? Aponywe asiponywe? Mke wangu yuko wapi? Yule pale. Okay. Unakumbuka nilivyokuambia kabla hujaoa? Nilikwambiaje? Sema haraka niondoke maana nimechoka hata.
Uliniambia kwamba ni kuna katika tendo linalotarajia kulifanya ambapo la swala la kuoa.
Ambaye ilikuwa swala lako la kuoa.
Kabla sijaoa uliniambia kwamba kuna watu wanasema kwamba hili jambo likifanikiwa watakimbilia chumbani.
Watakimbilia?
Chumbani.
Maana ulikuja hapa nikakwambia swala hili la kuoa kwako kuna vita kubwa, si ndivyo?
Ndio.
Nikakwambia hutakiwi kuoa, si ndivyo?
Ndio.
Nikakuombea, nikakupa maelekezo fulani ukafanya.
Ndio.
Likafanikiwa.
Ndio.
Nilikwambia ukiwa na wazazi wako.
Ndio.
Nikakwambiaje?
Niliambia kwamba hili jambo likifanikiwa kwamba watawahi chumbani, watakimbilia chumbani.
Watawahi Chumbani.
Ndio.
Nikimaanisha kwamba watawahi kwenye tumbo la mkeo, atabeba, watakula mimba.
Ndio.
Yaani mimba isitakula, yaani hatakubaliwa kubeba.
Ndio.
Hatakubaliwa kuzaa.
Ndio.
Ndivyo nilivyokuambia.
Ndio.
Wakati nakwambia mke wako hakuwepo.
Hakuwepo.
Wakati nakwambia bado hujaoa.
Ndio, nilikuwa bado.
Ulikuwa kwenye process ya kuoa.
Ndio.
Mama njoo hapa, karibu na mume wako. Ninayo sababu, oh sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu. Kama sadaka yako. Ninayo sababu, oh sababu ya kutukuza Bwana maishani mwangu. Ninayo sababu. Imba kutoka ndani. Ninapoamka, ninapotembea, ninayo sababu, ninayo sababu. Umeshamuoa sasa, mlifunga harusi vizuri na mambo yakaenda vizuri, akabeba mimba.
Ndio. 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 Ndio.
Nini kimetokea?
Imeharibika.
Amebeba mimba.
Ndio.
Nilichosema itatanguliwa chumbani kwako, mimba imeharibika.
Ndio.
Angalia, ninasema kitu watu sijajua kwa nini watu wanapuuzaga mambo. Ndugu huyu alikuja hapa, alikuwa na wazazi wake, akamwambia sikiliza. Kwanza kwa wako nilimwambia mama yake wakati wako kwa kuna kitu kinafanyika. Nikampa maneno sitaji kusema. Nikamwambia kabla inatakiwa mkishafunga tu harusi mfike hapa. Kuna mambo nitarekebisha. Mlifika?
Hapana.
Hamjafika. Kosa la nani?
Hapana.
Kosa la nani? Unaendelea. Unakumbuka namba yangu? Vipi tumbo? Kabisa. Kabisa. Wow, na umependeza. Napenda ukiongea. Wameharibu mimba. Amepokea chupuchupu.
Ndio.
Okay. Kwa nini hamjaja?
Ni kwamba kila tunapanga kuja, ndugu dharura pia inatokea ambapo tunapanga kuja kufanya.
Dharura zinatokea, iendelee kutokea. Hivi nabii anakuita, mtumishi anakuita unagairi. Unafikiri na shida gani mimi? Can you imagine? Mimi nasema kitu ambacho kinakuja. Yaani wewe bado hujaingia kwenye ndoa. Mimi nimeshakutangulia na unajua kinacho kutokea kwenye ndoa. Nilikwambia imeshatanguliwa kitandani. Why? Nitegue kitu. Hajawahi. Wamekula mtoto. Mimba imeharibika. Mama, msikie mama, mimba imeharibika. Kabisa. Mlisikia vibaya. Kabisa.
Tena mzaliwa wa kwanza umeingia kwenye boma ya watu, umepokelewa mama. Na sasa hivi mnapambana, Mungu tusaidie. Nani ameambiwa mtulie kwanza? Mnataka mtoto? Eh? Nataka mtoto gani? Acha. Una hamu? Jamani, kama Mungu amekujalia watoto, shukuru Mungu. Wewe shukuru Mungu na watoto. Wenzako wanasweta soni wapate tu. Nani huwa kichwa kinamuuma kipande uso? Hasa nyakati za asubuhi. Weka mkono hivi. Weka mkono hivi. Pepo, weka mkono hapa kwenye ni upande. Pepo, pepo la kipande uso. Kuna mtu anatakiwa kufa ghafla kupitia kipande uso. Pepo, pepo, pepo uliyetumwa kumua kwa njia ya kichwa kuuma tu. Pepo la kipande uso. Ndio. Ndio. Ndio, huyu anatakiwa kuuawa. Kichwa tu itauma, atakufa ghafla. Pepo uliyetumwa kumuua mtu kwa njia ya kipande uso, ninakuondoa sasa, ninakuharibu sasa. Out! Sogezeni huko mbele. Kipande uso hiyo. Kuna mtu anaonyeshwa atakufa ghafla, kichwa tu kitamuuma, kitamuuma, ataondoka, atapita hapa. Fire! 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 Hatakufa ghafla huyo. Hatakufa. Shika kichwa. Kuna mwingine anasikia, anaogopa kushika. Shika tu. Utakufa ghafla. Kipande uso, hasa nyakati za asubuhi. Leo mtakoma. Kwa nini mlikuja hapa? Shika kichwa chake, hata kufa wewe. Kufa. Kufa. Kwenye hiyo ardhi. Kufa. Nisimtume tena. Fire. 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 Shika chini ya kitovu chake wafe. 1, 2, 3. Ardhi yao ikombolewe, ipokwe. Kifo kilichoandaliwa, mazishi yaliyoandaliwa ghafla hayatakuwa. Kuna mtu anamuona unamwombea kaka yako. Kama siku tatu umekuwa ukimkumbuka kaka yako sana, unamkumbuka kaka, kifo cha kaka yako kinaandaliwa hichi hapa. Na anatakiwa kufa ghafla. Umekuwa ukimkumbuka kaka yako, na unakumbuka kuna siku unampigia simu, kaka unaendeleaje? Kuna kitu kinakuvuta, kinakuvuta na hujajua kwa sababu gani. Kuna kitu kinakuja. Anatakiwa kufa kabla mwaka hujaisha. Weka mkono wako kwenye moyo. Mighty Jesus. Nataka hicho kifo iwe kwa ajali, iwe kwa roho ya mauti. Fire! Haitaendelea tena. Haitaendelea katika jina la Yesu. Amen. Sogea hapa mwanaume, sogea, sogea. Kimbia basi, kimbia basi. Nikikuta na kazi nyingi hapa, hapa je, naona muda haitoshi nihudumie watu. Mama unaitwa nani? Sara. Oh, Sara. Wow. Okay. Umemwambia mke wako ulichokuambia kabla?
Ndio nilimwambia.
Alikwambia? Ukamwambiaje wewe alipokuambia hivyo? Nilimwambia wawai. Yaani ingetakiwa mngefunga tu harusi, mngewahi wapi? Kanisani. Hamjawahi, imetokea haya. Nani mwenye makosa? Kwa nini hujamuhimiza mume wako mkimbie? Nyinyi ni watu wakubwa. Sasa sema yeye. Unasikia? Kuna watu wanakuja kutibua kweli. Unatakiwa leo ibada imeisha. Sawa. Imefanyaje? Imeisha. Ni watu tu. Sawa?